Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona. Kilikuwa ni kitime fulani hivi cha usiku, tunaona kuna miamba hapa kama ametokea. Hawa ni wachawi bwana, na huwezi amini kwamba siku ya leo hii walikuja kuanga kwenye hichi chumba cha huyu dogo bwana. Siwezi amini kwamba kana muangia pale dogo anamuangia hadi sio poa bwana. Kwamba dogo akawa analalamika pale, anajitahidi kujikwamua, lakini ndio hivyo ni kwamba wachawi walikuwa wanamuangia hadi sio poa bwana. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba wachawi kama mfanyaje akawa ameweza kupotea zao bwana. Alivyopotea dogo akawa ameshtuka. Hey, I say huwezi amini kwamba alipiga kelele kinoma noma. Wakati moja kwa moja kama kuja nani? Amekuja mamake pale. I say huwezi amini kwamba dogo alienda kumkumbatia mamake pale akiwa anaogopa hadi sio poa bwana. Na kana mwambia mamake kuwa amerudi tena wale watu. Unaambia hii sio mara ya kwanza huyu mtoto kuweza kumtokea hawa wachawi bwana. Unaambia hawa wachawi huwa wanakuja anamtokea huyu mtoto anamwangia wangia na mwisho wa siku huwa anapotea bwana. Na mwanamama analitambua hilo. Huwezi amini kwamba alikuwa anapiga maombi hadi sio poa bwana. Sasa basi bwana, tunaona ni siku nyingine tena hapa tunamuona mwanamama alichoamua kufanya ni kwamba alikuja moja kwa moja kwa huyu mganga wa kienyeji na alikuwa anaomba aweze kufanya aweze kumsaidia mtoto wake aweze kuondokana na hiyo hali yenye anaipitia kila siku bwana. Mganga pale alimwambia anajua tu hilo ni tatizo. Akamwambia please, nakuomba mganga upate kumsaidia mwanangu bwana. Kwa mwanangu anateseka sana. Kwamba leo wachawi wamekuwa kimtesa yani mtoto wangu, yani halali hata kwa amani, na kuomba upate kunisaidia mganga bwana. Si kwa mwanamama alimuomba mganga kinoma noma aweze kumsaidia nani, aweze kumsaidia binti yake. Na mganga alichomwambia mwanamama akamwambia huyu mtoto wako ana majini, kocha kufanya inabidi tuweze kufanyaje? Tuweze kumuingiza kwenye chumba maalum tuweze kumtoa hayo majini, na kuahidi kuwa tukimtoa hayo majini kwamba mtoto wako ataweza kukaa sawa bwana. Mwanamama akamwambia hamna shida mganga, naomba upate kufanyaje? Upate kumsaidia mtoto wangu. Basi moja kwa moja ni kwa mganga akawa ameinuka akamwambia hebu twende huko kwenye chumba maalum niende kakutoe nini, niende kakutoe hayo majini bwana. Huwezi amini kwamba mganga alimchukua yule dogo pale na moja kwa moja kama ameingia zao kwenye hichi chumba bwana. Unaambia mganga sio mganga wala cha nini bwana, ni kwamba yeye ni tapeli. Na alipofika kwenye hichi chumba akanamwambia mtoto wa kike aweze kufanya aweze kulala pale kitandani, lakini bidada akana shangaa na muangalia tu mganga. Mganga akasema unisikii, akawa ametoa pale uchawi wake sijui ni nini yake, kama amempulizia pale ili mradi bidada aweze kufanya aweze kulala kitandani, lakini huwezi amini kwamba bidada hakuwa tayari kuweza kulala pale kitandani bwana sena. Na mganga hatujui ni kwa nini anamwambia mtoto wa kike aweze kulala hapo kitandani, sijui anataka mjunje, mimi hata sielewi bwana. Na dogo alivyoona kama mganga anamzingua zingua, huwezi amini kwamba kama ametoka zake, naye mganga kama amemfuata nyuma bwana sasa. Huwezi amini kwamba kama amefika hapo akasema ah, mtoto wako ana jini moja kubwa sana bwana. Na hilo jini inaonekana ni kazi sana kuweza kulitoa, lakini inabidi na mwenyewe nikufanyie matibabu bwana, nikukinge usije nawe ukazulika na hilo jini lenye mtoto wako analo. Kwa hiyo inabidi na wewe uende ukaingie kwenye kile chumba niweze kufanyia naye matibabu. Hebu twende nikakufanyie matibabu. Basi moja kwa moja kwa mwanamama yeye bila kujua kitu chochote bwana, kama mfanya kama ameondoka zake kumfuata mganga bwana. Si mganga akamwambia hebu tangulia. Uweze amini kwa mganga alivyotangulia mwanamama kana angalia nyashi na kana aipigia mahesabu hadi sio poa bwana. Naambia mganga ni tapeli, hakuna cha mganga hapa wala cha nini bwana. Basi moja kwa moja kwamba kama ameingia chumbani kwa mganga, mganga kama amefanya manjege yake pale na kama mwambia mwanamama aweze kufanya aweze kulala zake pale kitandani bwana. Si kwa mganga mdogo mdogo akaanza kupunguza nguo. Mwanamama kama ametulia zake bwana, akawa anajua labda ni matibabu, lakini uweze amini kwamba mwanamama siku ya leo hii anaenda kutafunwa na mganga, na alitafunwa bwana. Uweze amini kwamba mganga akiwa kwenye harakati za kumtafuna mwanamama alijikuta yuko huko barabarani na anaendelea kupeleka moto bwana. Sasa kana shangaa, jamani mambo gani haya? Sasa unaambia mganga alitoka ndugu kinoma noma bwana, sijui nini kilichotokea bwana. Mganga akajikuta yuko barabarani na anaendelea kupeleka moto bwana. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani cha usiku, tunakuja upande wa pili tunaona kuna mabinti hapa wakiwa wanne bwana, na uweze amini kwamba hawa mabinti walikuwa wametafuta kazi kwa kipindi kirefu, lakini kazi ilikuwa ni ngumu hadi sio poa bwana. Kwa leo hii ni kwamba kama wamekutana zao hapa na kawa wanashauriana wafanyeje ili waweze kupata pesa bwana. Na hawa mabinti kuna huyu mwingine anaenda kwa jina la Umi, mwingine anaenda kwa jina la Naomi, mwingine anaenda kwa jina la Suzi na mwingine anaenda kwa jina la Joy bwana. Sasa uweze amini kwamba hapa Joy akawa anatoa ushauri kuwa wafanyeje waweze kuuza figo zao bwana. Alisikia kuwa figo ni bei kubwa hadi sio poa bwana. Akadakia Naomi naye akana shauri kuwa figo zina bei kubwa sana bwana. Kwa kila mtu akiweza kutoa figo yake hapa ni kwamba wenyewe atakuwa na hela hadi sio poa bwana. Kwani wakibaki na figo moja kuna shida gani? Wakati moja kwa moja kama kuja nani amekuja Joyce bwana. Kama ameambiwa kuwa kuna harakati hapa za kuweza kufanyaje, za kuweza kuuza figo, ni kwamba kila mtu anatakiwa auze figo yake moja hapa ili mradi waweze kuwa na nini, waweze kuwa na pesa, maana maisha yamekuwa magumu hadi sio poa bwana. Basi bwana, uweze amini kwamba alichokifanya basi moja kwa moja ni kwamba alimtafuta mtu mwenye ananunua nini, ananunua figo bwana. Na uweze amini kwamba mshikaji kweli aliwakaribisha hapa, kama apatia chakula nini, mavinywaji, kama wote waendelee kuenjoy. Akamwambia mimi nimelipokea hilo swala lenu la kununua figo, na mimi naambieje kila mtu figo yake moja nitampa milioni 8. Akashtuka, milioni 8? Milioni 8 kivipi? Yaani tukuzie si figo milioni 8? Mbona unachekesha wewe dingi wewe? Yaani sisi tutoe figo yetu utupe milioni 8? Ni kitu hakiwezekani hata kidogo bwana. Wakawa amini amini, yani wauze figo zao milioni 8. Wakati wenyewe alikuwa anajua labda ni mamilioni ya pesa bwana, akiuza nini? Wakiuza hizo figo zao, alafu leo dingi anakuja analetea mambo ya ajabu ajabu. Wakamwambia sisi hatuko tayari. Dingi akamwambia hebu tokeni nje. Akasema sisi hatuko tayari bwana, hatuwezi tukauza si figo milioni 8. Milioni 8 tatufikisha sisi wapi? Sasa nyie kama mtaki kuuza figo yenu milioni 8, hebu ondokeni, leteni kwanza vinywaji vyangu. Leteni vinywaji vyangu hapa. Hebu sepeni hapa kwanza, mmenitia na hasara. Amko serious nyie, sepeni hapa. Sasa uweze amini kwamba dingi aliwatoa nduki bwana. Basi bwana, uweze Amini kwamba mabinti walichokifanya wakawa wametafuta sponsor mwingine bwana mwenye anaweza kufanya, anaweza kununua figo zao bwana. Na uweze amini kwamba hata walivyofika upande wa pili huku ni kwamba Dingi naye aliwaambia atawapa shilingi ngapi, atawapa milioni 8 bwana. Uweze amini kwamba akawa anashangaa. Ina maana figo ndio zimekuwa za bei check. Yaani mtu unauza nusu ya uhai wako unapewa milioni 8, ni kitu hakiwezekani hata kidogo bwana. Lakini hapa mzee alijitahidi kuwapa elimu kuwa figo saizi zimeshuka bei. Kwa kama wenyewe wako tayari waweze kupewa shilingi ngapi, milioni 8. Lakini ndio ni kwamba hawa mabinti hawakuwa tayari kuweza kufanya kuweza kupatiwa hiyo milioni 8 bwana. Waliona hawa ni mambo ya kimieyusho kinoma noma. Walijua wenyewe akiuza figo basi moja kwa moja ni kwamba atakuwa mabilionea. Basi bwana, uweze amini kwamba hawa mabinti walichokifanya waliweza kuachana na ile mambo ya kuuza figo. Walichokifanya basi moja kwa moja walikuja kufanyaje? Walikuja kufungua zao hapo kaoshi, na moja kwa moja ni kwamba kama wameanza kazi yao ya kwanza kufanya kazi bwana. Unaambia walikuwa wanapiga kazi hadi sio poa bwana, ni kuosha magari tu. Na leo hii uweze amini kwamba baada ya muda waliweza kupiga hela kinoma noma bwana. Wakawa wanapiga mahesabu, leo hii tumeosha magari 30 kudadeki, tumepata pesa za kutosha. Kwa hapa moja kwa moja tunagawana elfu thelathini thelathini yenye kibaki hapa, basi moja kwa moja tunapeleka wapi? Tunapeleka benki bwana, kwa ajili ya akiba. Si unajua tena inabidi tujiwekee akiba, maana sisi hatuijui kesho, tusije tukapata shida tena kama tulivyopata shida huko nyuma. Mwisho wa siku tukachukua maamuzi ya kwenda kuuza figo. Kwa hiyo inabidi tuweze kujiwekea akiba na kiasi kingine tuweze kufanya tuweze kuweka kwa ajili ya matumizi yetu ya kila siku bwana. Na mimi nawashauri ndugu zangu, kinachotakiwa tuweze kupiga kazi kwa bidii, maana ndio hivyo ni kwamba maisha yamekuwa ni magumu hadi sio poa bwana. Na uweze amini, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona kuna mwamba paka ametimba na gari yake ya gharama kinoma noma, na alikuja zake huko kuweza kufanya kuweza kuosha. Bidada paka anashangaa gari ya mshikaji. Mshikaji akamwambia, "Wewe vipi? Mbona unashangaa shangaa gari langu? Sasa naomba uende ukaongee na boss kule." Akasema, "Sio nikaongee na boss na kuona unashangaa shangaa gari langu na mimi nimekupenda." Umenipenda kivipi bwana? Hebu nenda kaongee na boss kule msitu kuoshe gari lako. Sasa mimi nimekupenda bwana, wewe mtoto vipi bwana? Mimi nataka niondoke na wewe na chochote utakitaka mimi nitakupatia. Akamwambia, "Wewe baba wewe, nakuomba upate kuondoka. Nenda kule kaongee na boss. Unaongeje na mimi kudadeki zako wewe?" Na baada hapo moja kwa moja kwa mshikaji akaja kuongea na nani? Akaja kuongea na bidada Umi. Sasa bidada alimpa kofi. Akamwambia, "Kudadeki zako wewe. Ina maana wewe hujui kilichokuleta hapa." Mshikaji kana shangaa, kimenileta nini? Mbona sielewelewi mnanipiga nimekosa nini? Sasa uweze amini kwamba wadada wana ushirikiano kinoma noma, walimwashia mshikaji moto hadi sio poa bwana. Maana mshikaji ndio hivyo ni kwamba hana adabu. Alikuwa anamletea mwenzao jeuri bwana. Sasa kwa aliwashiwa moto hadi sio poa bwana, mshikaji akaamua aondoke zake. Basi bwana, uweze amini kwamba kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ni kwamba akawa anaendelea kupiga kazi hapa, ni kupiga kazi hadi sio poa bwana. Sasa ni kwamba alikuwa anapata pesa kama zote bwana. Waliona wafanye kazi kwa sababu gani? Ndio hivyo ni kwamba maisha yalikuwa magumu bwana. Lile swala la kuuza figo wakaamua achane nalo bwana. Kwa akawa anapiga zao kazi hapa kaoshi na maisha akawa yanaendelea kama kawaida bwana. Ni kwamba bidada Umi hapa alikuwa ana test test mitambo hapa, maana peke yake ndiye anajua kuendesha gari. Wakati huo moja kwa moja uweze amini kwamba kuna gari jeusi likawa imetimba hapa na kuna Apollo akawa ameshuka. Kule deki nyie chini ya ulinzi wote, wote chini. Nini? Hii funguo za gari ziko wapi? Ziko na huyu. Nimesahau funguo za gari ziko wapi? Ziko na huyu hizi hapa baba. Sasa uweze amini kwamba miamba walitimba hapa na walikuja kuiba gari hapa. Sasa unaambia kuna mteja alikuwa ameleta gari lake la gharama, na uweze amini kwamba miamba akawa ameweza kuchola hapa, na mwisho wa siku ni kwamba aliweza kuja hapa na akawa ameweza kuchukua nini? Akawa ameweza kuchukua lile gari la gharama bwana, na mwisho wa siku akawa ameweza kuondoka zao. Unaambia mabinti walichanganyikiwa kinoma noma bwana, maana ndio hivyo ni kwamba tayari gari la mteja wao limeshaondoka bwana, na huu ni msala hadi sio poa bwana. Ndio kwanza hapo toka amefungua kaoshi hata wiki moja hajamaliza, lakini ndio hivyo ni kwamba tayari gari la mteja limeshaweza kuibiwa bwana. Unaambia walipiga kelele hadi sio poa. Bidada Umi hapa alidondoka pressure yani, aisee, unaambia ligalagala hadi sio poa bwana, haelewelewi bwana. Gari la mteja ndio hivyo ni kwamba limefanya limeshaibiwa. Uweze amini kwamba maaskari ilibidi wafanye waweze kuwachukua mabinti na moja kwa moja aje achukue maelezo yao ilikoje koje paka kama amefanya kama ameweza kuibiwa hilo gari bwana. Sasa hapa uweze amini kwamba mabinti walipatikana na hatia kwa sababu gani? Ni kwamba ile kaoshi yao ile haina kibali na pia hakuna ulinzi wowote. Na wateja wanapokuja pale kuleta magari yao ni kwamba wanaleta magari ya gharama kinoma noma. Kwa hiyo inabidi ulinzi uweze kuwepo. Kwa hiyo ungekuwepo ulinzi huenda hata lile gari lisingeweza kuibiwa bwana. Na maaskari wakawa wamefanya maamuzi ya kuweza kuifunga ile kaoshi ya hawa wanawake bwana. Sasa unaambia walilalamika kinoma noma na walimwambia afande kwa sisi hatuna sehemu nyingine ya kufanyia kazi, ile ndio sehemu yetu ya kufanyia kazi. Lakini ndio hivyo ni kwamba afande akamwambia ndio hivi inabidi ile sehemu uweze kuifunga. Kwa sababu gani? Haina kibali, cha pili haina ulinzi wowote pale. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba mtaendelea kuingiza watu hasara kila siku. Kwa hiyo inabidi muweze kufunga ile kaoshi. Sasa unaambia mabinti walichoka kinoma noma, maana ile kaoshi ndio sehemu wanaoitegemea, lakini wakifunga itakuweje sasa? Wataishije wenyewe? Na ile ndio sehemu yenye walikuwa wanaitegemea. Sasa huwezi amini kwamba walikuwa wanalia kinoma noma, walikuwa wanalia hadi sio poa bwana. Basi bwana, huwezi amini kwamba baada ya muda ni kwamba waliweza kukaa hapa waweze kujadili sasa watafanya kazi gani, maana ndio hivyo ni kwamba kazi zote wanazofanya ni kwamba kuna mdudu unaingia. Watafanya kazi gani sasa ambao wenyewe itaweza kufanya itaweza kukidhi mahitaji yao? Maana ndio hivyo ni kwamba ile kaoshi ilikuwa inaingizia kiasi cha fedha, lakini sasa hizi ndio hivyo ni kwamba hapo walipo hawana pesa zozote. Na huwezi amini kwamba alichoamua kufanya ni kwamba waliweza kufanyaje, waliweza kuingia kupiga debe bwana, maana ndio hivyo ni kwamba hawana kazi yoyote ya kufanya. Kwa walichoamua kukifanya ilibidi waingie zao mtaani waanze kupiga nini, waanze kupiga debe stand ili waweze Kupata chochote kitu waweze kukizi mahitaji yao bwana. Unaambia walikuwa ni wachangamfu kinoma noma, yani walikuwa ni wachangamfu hadi sio poa bwana. Unaambia walikuwa wanapiga pale debe hadi wenyeji wenyewe wakawa wanaona wivu bwana. Sasa wakawa wanataka waweze fanya waweze kuwatimua hapa, waweze kuondoka zao bwana. Maana ndivyo unaambia wadada walikuwa wanapiga kazi hadi sio poa bwana. Siku hadi siku zilikuwa zinazidi kukatika, ni kwamba wanapiga kazi. Njoneni njoneni njoneni. Nauli 600, nauli 600 hapa, nauli 600. Andika risiti, andika risiti. Nauli 600 hapa, anatuletea ujinga ujinga hapa kudadeki. Kama una 600 hakuna kuingia kwenye gari. Kuna mshikaji kama amekuja hapa akasema, nyie mbona mnataja bei kubwa hivyo? Hapa nauli ni 500, nyie mnasemaje 600? Sio vizuri mnavyofanya hivyo bwana. Inabidi muweze kufuata sheria za hapa. Nauli ni 500, inabidi iweze kuwa 500. Nyie mnasemaje nauli 600? Mnatuunguzia bwana, sio vizuri mnavyofanya. Akasema hebu toka hapa kudadeki zako. Sasa uweze amini kwa mshikaji akawa ameweza kutimuliwa na hawa mabinti bwana. Mshikaji alichokifanya moja kwa moja akaenda kuita wenzake ili waje watembezee mabinti kichapo. Unaambia mabinti wenyewe ni wababa ikinoma noma. Akamwambia mnataka nini? Mnataka nini? Mnataka tuwatembezee kichapo nini? Sasa uweze amini kwamba kama amezipanga pale ili waweze kuzichapa bwana. Miamba alishangaa. Oh, ndakutembezea kichapo. Na uweze amini mwisho wa siku mabinti waliweza kupelekwa kwa kiongozi, na kiongozi ilibidi afanye aweze kuwasimamisha mabinti na aweze kuwatimua eneo hili bwana. Sasa maana ndio hivyo ni kwamba alikuwa amekiuka sheria za hapa bwana. Wenyewe kana watoza watu 600 wakati nauli ni 500 hapa. Kwa hiyo kiongozi ili swala kuweza kulipenda hata kidogo bwana la mabinti kuweza kufanya kazi hapa. Kwa kama watimua na kaambia waweze kuondoka zao bwana. Sasa kama kawaida yao mabinti ilibidi waje wakae kikao wafanyeje sasa, maana ndio hivyo ni kwamba kila michongo wanaofanya inafanya inakuwa inabuma bwana. Kwa hiyo wafanye nini sasa hapa walipo? Sasa ni kwamba mabinti walikuwa wanachoka hadi sio poa bwana, kana nawaza tukajiuze nini eh? Akasema kujiuza sio vizuri. Akasema ndio hivyo bwana, tutapata wapi pesa sasa kama tusiposhindwa kujiuza? Inabidi tujiuze ili tuweze kupata pesa. Lakini ndio ni kwamba wengine alikuwa anagoma kabisa kwa hilo swala la kuweza kufanya kuweza kujiuza bwana. Sasa noma sana. Basi bwana, siku iliyofuata tunaona mabinti hapa alikuja wapi? Alikuja kwa huyu mzee bwana. Sasa ni kwamba huyu mzee alikuwa na dili bwana, anataka awapatie mabinti bwana. Binti wakawa wako tayari kwa ajili ya kuweza kupatiwa nini? Kuweza kupatiwa hilo dili. Mzee akamwambia mimi mnaponiona hapa kijana wangu ni pasta mkubwa sana na ana kanisa kubwa na kazi yenyewe inabidi nyie muweze kuwa vichaa, ili mradi mchukuliwe mpeleke kwenye kanisa la mtoto wangu ili mtoto wangu aweze kuwaombea na mwisho wa siku ionekane kuwa mtoto wangu amefanya amewatibu nyie. Ndio kitu ninachokitaka mimi hapa. Kwa hiyo inabidi nyie muweze kuwa machizi. Akasema tuwe machizi kivipi bwana? Ina maana si tuwe vichaa au mbona tuelewelewi? Akamwambia ndio, inabidi muweze kuwa vichaa. Akasema kivipi kivipi utatulipa shilingi ngapi? Akamwambia mimi nitawalipa pesa nzuri sana, nitawalipa kama milioni 10 hivi mkimaliza kazi. Ase uweze amini walishangaa kinoma noma. Ni kwamba mzee alikuwa anadai kuwa atawalipa kama milioni 10 hivi wakimaliza kazi yao bwana, na kazi yao ni inabidi waweze fanya waweze kuwa vichaa bwana. Na akiwa vichaa basi moja kwa moja ni kwamba watachukuliwa na watapeleka kanisani kwa mtoto wake, na mwisho wa siku ni kwamba mtoto wake ataweza kuwaombea na itajulikana kuwa mtoto wake ni pasta wa kweli bwana, maombea vichaa, na mwisho wa siku ni kwamba vichaa wamfanyeje, wamepona bwana. Na aliwaonya kuwa itakuwa siri yao bwana. Na uweze amini kwamba mabinti hawakuweza kuchelewesha, basi moja kwa moja ni kwamba walianza kazi yao yenye waliweza kupatiwa na nani, na yule mzee bwana. Ni kwamba kama wanapita pita huku barabarani kama vichaa, watu wanashangaa wanaangalia, jamani vipi tena hawa vichaa hawa mabinti wametokea wapi tena jamani? Nyie mabinti vipi nyie? Mna shida gani? Sasa ni kwamba mabinti wakawa wanatembea tembea huko barabarani bwana, sasa kuthibitisha kuwa wenyewe ni vichaa bwana. Na uweze amini baada ya muda walirudi zao wapi? Walirudi zao nyumbani. Naambia mchana anakuwa vichaa, jioni wanarudi zao wapi? Wanarudi zao nyumbani kupanga mikakati kama kawaida bwana. Sasa na hapa moja kwa moja ni kwamba kama mpanga zao mikakati, siku ya kesho anarudia tena kwenda wapi? Kwenda kule barabarani kwa kama vichaa bwana. Sasa ili mradi waendelee kupatiwa nini? Waendelee kupatiwa pesa na yule mzee. Na uweze amini kwamba siku iliyofuata kama kawaida bwana, kama kuja zao sehemu nyingine hapa kuact kama nini, kama vichaa bwana. Sasa ni kwamba watu wakawa wananili pale wanapiga picha, jamani vichaa, cheki hawa mabinti jamani ni vichaa, cheki wanavyocheza. Sasa ni kwamba watu wakawa wanafurahi kinoma noma kuona mabinti wanavyocheza bwana. Sasa na uweze amini baada ya muda ni kwamba kuna ndingi iliweza kutimba hapa kama mpango wao ulivyokuwa wameupanga bwana. Uweze amini kwamba bidada Suzi hapa ilibidi aje na gari hapa na kama achukua miamba hapa, waje wafanye waje wachukue mabinti na moja kwa moja wapeleke kule kanisani. Miamba wenyewe anajua mabinti ni vichaa, lakini kikweli ni kwamba hapa hakuna kichaa hata mmoja bwana. Ibidi moja kwa moja wachukue wapeleke kwa yule pasta bwana, na mwisho wa siku ni kwamba pasta aweze kuwaombea aweze kupona bwana. Ni kwa bidada alifanikiwa kweli kuwachukua na moja kwa moja aliwaleta huku upande wa pili. Unaambia pasta anaendelea na harakati zake kama kawaida huku na anajaza waumini hadi sio poa bwana. Sasa pasta mwenyewe ndio huyo hapo, na huyu pasta anaitwa Pasta Kasongo, na moja kwa moja uweze amini kwamba mabinti waliweza kuletwa huku kanisani na maombi akawa anaendelea pale. Unaambia pasta anapiga maombi kinoma noma, lakini huyu pasta naye ni wa uongo hadi sio poa bwana. Sasa ni kwamba yeye anachokifanya anachukua watu na mwisho wa siku ni kwamba analetwa hapa na anajitamba kwa yeye ndiye anayewaponya watu, lakini kikweli ni kwamba hao watu hawaponywi wala cha nini, kwamba watu wanakuja ni wazima tu hapa. Ese ni kwamba makanisa mengine natubidi tuwe makini sana, usipokuwa makini unaweza kuwa unatapeliwa kila siku bwana. Ndio hichi anachokifanya huyu pasta, ni kwamba amewakodisha hawa dada wajifanye vichaa na mwisho wa siku waletwe wapi? Waletwe hapa kanisani ili aonekane yeye ameweza kuwaombea, na mwisho wa siku watu wafanye waweze kuamini kuwa yeye ni pasta mzuri.
Mzuri na anaweza kuwaombea vichaa na mwisho wa siku akawa sawa bwana. Na akawa anawathibitishia watu pale kuwa yeye ni pasta mzuri kinoma noma, na leo hii anataka waombea hawa vichaa na mwisho wa siku waweze kufanya waweze kuondokana na huu uchizi wenyewe wanao bwana. Na mwisho wa siku ni kwamba mabinti watakuwa sawa. Watu wanashangilia, inasema safi sana pasta, tunakuamini sisi. Huku mabinti wenyewe wanaendelea kuact kama vichaa vile vile bwana. Kwa sawa, nataka niwaombee siku ya leo na nikiwaona hivi naona kabisa wametupiwa majini hawa. Hawa wametupiwa majini hawa. Sasa leo hii nataka majini niwatoe na mwisho wa siku ni kwamba hawa watu watakuwa wako sawa. Najua tu kwa nguvu ya Mungu lazima hao watapona. Shika Biblia hiyo. Endelea kusoma vifungu hapo ili tuweze kuwaombea hawa mabinti bwana ili waweze kuwa sawa. Kwanza ndugu yao yuko wapi? Basi moja kwa moja ni kwamba bidada Suzi akawa ameweza kutimba pale bwana. Si ni kwamba hii yote ni plani bwana, na huyu pastor naye anajua kabisa hii ni plani yao bwana, ili waweze kufanya waweze kuwathibitishia watu kuwa yeye ni pastor mzuri bwana. Uweze amini kwamba bidada akawa amechukua pale mic na akawa anafanyaje? Akawa anawaambia waumini kuwa hawa hapa ni ndugu zake watatu bwana, na hawa ndugu zake ni kwamba waliugua tu ghafla, ni kwamba kawa vichaa na wamejitahidi, wameenda kwenye makanisa mbalimbali, wameenda kwa waganga, lakini mwisho wa siku ni kwamba wamejikuta tu wanapoteza kiasi cha fedha bwana. Lakini ndivyo ni kwamba ndugu zake hawaponi hata kidogo bwana. Kwa alichokifanya basi moja kwa moja ni kwamba aliweza kupata taarifa kuwa kuna pasta ambaye anafanyaje, anawaponya watu na wanapona. Kwa hiyo moja kwa moja ndio akaamua fanyaje, aje awalete huku hawa ndugu zake bwana, waweze kufanya waweze kuombewa na huyu pasta na mwisho wa siku waweze kupona bwana. Sasa ni kwamba watu wakawa wanashangaa, hey jamani, hey jamani, hawa mabinti maskini wa Mungu. Sasa pasta akasema ndio hivyo bwana, ni kwamba leo hii nataka niwaoneshe miujiza. Leo hii naenda kuwaponya hawa mabinti na wote lazima watakaa sawa eh. Mbele yenu mtashuhudia maajabu yenye yanaweza kutokea hapa. Sasa uweze amini kwamba pasta ni mwongo hadi sio poa bwana. Akasema dada, usio na wasiwasi, lazima ndugu zako wapone. Hawa ndugu zako lazima watapona. Wewe umesema hangaika kila sehemu, umeteseka umeenda si kwa waganga, umeenda si kwa mapasta wengine, umeenda kwa wachungaji, umeshindwa kuwatibu ndugu zako. Akasema ndio baba, nimezunguka kila sehemu lakini nimeshindwa kuwatibu. Akasema usio na wasiwasi bwana, ni kwamba hapa lazima watapona. Hapa lazima mapepo yatoke, lazima majini ni yatoe bwana. Unaambia mabinti akaendelea pale kuact kama wenyewe ni machizi hadi sio poa bwana. Sasa uweze amini basi moja kwa moja ni kwamba kama ameinuka pale mmoja, uweze amini kwamba pastor akaanza pale kazi yake ya kwanza kuombea hawa mabinti bwana. Akamwombea wa kwanza Naomi huyo chini bwana. Sasa uweze amini kwamba Naomi akawa amejidondosha chini pale kama ameanguka na mapepo bwana. Kama amechukua pale maji akamwagia hawa wengine, toka pepo, toka pepo. Mwingine akainuka tena, akainuliwa na mwingine huyu, ili mradi afanye aweze kuombewa pale. Sasa unaambia na wenyewe wana act kama kweli wana mapepo, lakini hapo ani hapo walipo hamna kazi. Unaambia wote ni wazima. Wa pili huyo chini bwana Naomi, watatu huyo chini Joy. Aisee, uweze amini kwamba ni manjunje hadi sio poa bwana. Anasema lazima mapepo yatoke, na atoa mapepo, natoa wote mapepo, na atoa mapepo wote. Aisee, unaambia alipiga neno hadi sio poa bwana, neno lenyewe la uongo. Na uweze amini baada ya muda tunamuona nani? Tunamuona hapa Naomi akawa ameinuka zake, na wakati mmoja tunamuona nani? Tunamuona bidada naye kama ameamka zake bwana. Sasa uweze amini kwamba wote kama ameamka pale na kila kitu ikaa kiko sawa bwana. Ni kwamba waumini ndio wanashangilia, pasta wetu anaweza, anaweza pasta, anaweza. Hey, ni kwamba wanasherehekea hadi sio poa bwana, wanaamini kuwa pasta amefanya nini? Amewaombea na amefanya miujiza, na moja kwa moja ni kwamba mabinti wameweza kufanya, wameweza kupona bwana. Lakini kiukweli ni kwamba mabinti walikuwa sio vichaa wala cha nini, kwamba hii ni plani yote ilikuwa imeweza kutengenezwa na pasta mwenyewe na kila kitu ikawa imefanya ikaa kiko sawa bwana. Sasa bidada hapa Suzi analia, jamani, ndugu zangu wamepona jamani, nashukuru Mungu na kushukuru sana pasta. Basi bwana, naweza mimi tunamuona pasta hapa akiwa na nani? Akiwa na huyu hapa nani, mtu wake wa karibu bwana. Sasa naweza amini kwamba kawa wanafurahia kinoma noma kwa ile plani yenye ameweza kuifanya siku ya leo hii ya kuweza kuwadanganya watu kuwa wenyewe mawatibu wale mabinti wamekuwa sawa bwana. Lakini kiukweli ni kwamba wale mabinti walikuwa wako sawa, ni vile tu ameamua kuwapa watu kiini macho ili watu waamini kuwa pasta na miujiza. Na pasta alikuwa anamwambia mshikaji kuwa kwa trip hii lazima tutapata waumini wengi, lazima tutapata waumini wengi na pesa zitakuwa nyingi bwana. Mwisho tu tunakuwa matajiri. Hasa kiukweli, yani mwenyewe natamani sana niwe kama wewe pasta, natamani sana kusema usio na wasiwasi, lazima tu utakuwa kama mimi. Wewe ongozana na mimi bwana, mimi ndo nitakupa maujanja jinsi ya kupata pesa. Sio unahangaika hangaika, unahangaika unateseka wakati pesa za bure zipo huko. Akasema hilo ndio sitaki. Akasema ndio hivyo bwana, inabidi uongozane na mimi, na mimi nakuhakikishia kuwa ukiongozana na mimi mwisho wa siku na utakuja uwe na kanisa lako na utapiga hela kama mimi ninavyopiga hela. Lazima tuwazuzue watu, lazima watu wajue kuwa sisi ni watu wa miujiza, tunaponya na tunafanya nini, lakini kiukweli hakuna kitu kinaendelea hapa. Tipu hii mpango wenye upo, inabidi uweze kuwatafuta watu wengine ambao wataweza kuact kama vilema, na mwisho wa siku tuweze kufanya tuweze kuwaombea waweze kurudi kwenye hali yao bwana. Na naamini.
Kuwa tukifanya tena hivyo basi moja kwa moja ni kwamba ili kanisa letu tutakuwa linajaa kila Jumapili, na mwisho wa siku ni kwamba watu wengine watakuwa wanakaa nje kule, yani jinsi watu wenye watakuwa wanajaa. I say, unaambia walikuwa wanapiga story hadi sio poa bwana, nakaa napanga mipango yao hapa hapa ya utapeli. Na uwezi amini kwamba mabinti maisha yao yaliweza kubadilika bwana, maana ndivyo ni kwamba alipewa pesa nyingi hadi sio poa bwana. I say, kwa maisha yao yalikuwa yamebadilika, kana maisha mazuri hadi sio poa bwana. Na uwezi amini kwamba huyu mshikaji anaenda kwa jina la John akawa amewaita hawa mabinti ili waweze kumpa support na mwenyewe aweze kufanya aweze kufungua kanisa lake bwana. Sema mabinti akamwambia hilo ni jambo zuri bwana, inabidi sisi wenyewe tuweze kufungua kanisa letu na sisi tuweze kupiga hela bwana. Sio kila siku tunaenda kwa pastor kule tunafanya nini, tunamtajirisha tu yeye, wakati sisi wenyewe tunaweza tukafanya kitu chetu na kikaa sawa bwana. Sasa uweze amini kwamba kama anapanga mipango hapa kuweza kufanyaje, kuweza kumzunguka pastor, na mwisho wa siku ni kwamba nao wenyewe waweze kufungua kanisa lao waendelee kupiga hela bwana. Sasa si mbinu zote za kupiga hela wanazijua. Kwa moja kwa moja ni kwamba kama anapanga mipango yao hapa, na uweze amini siku iliyofuata ni kwamba walipanga mipango na kila kitu kikaa kimeweza kufanya kikaa kimeweza kukaa sawa, na hawa mabinti uweze amini kwamba maisha yao yalibadilika kinoma noma bwana. Sasa ni kwamba saizi wana pesa hadi sio poa bwana. Sasa na pesa zenyewe zenye wanazo ni hizo za utapeli utapeli, ni kwamba utapeli utapeli ndio unaowapatia pesa hadi sio poa bwana. Sasa ni kwamba saizi bidada hapa Suzy ana maisha mazuri, bidada Jeni ana maisha mazuri, bidada Naomi ana maisha mazuri, bidada Joy naye ana maisha mazuri. Unaambia saizi wana maisha mazuri hadi sio poa bwana. Na leo hii walikuja kwa mshikaji ili waweze kuzungumzia namna gani wanaweza kufanya mchakato waweze kufungua kanisa jipya. Mshikaji akasema usijali bwana, kwa hiyo mimi kila kitu nimeshaweza kufanya, nimeshaweza kukimaliza bwana. Kilichobaki ni sisi tuweze kutafuta tu waumini na mwisho wa siku tuweze kufanya kazi zetu kiwalali bwana, ili tuweze kupiga pesa kama zote. Ni kwamba mipango ikawa inaendelea kusukwa pale hadi sio poa bwana. Na hii ilikuwa ni sehemu yetu ya kwanza ndio inaishia hapa, na sehemu ya pili kitoka pia nitaileta. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.